Shetani atafanyeje? Atawakimbia. Ni wakati wako wa kudai nafsi yako. Unasema, nafsi uko uliko na kuita njoo. Yesu hakuhangaika sana, alisema Lazaro njoo, huyu hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuhangaika sana. Kwa hiyo kuna maagano ambayo yanaweza kuwa yamekufunga ni toka umezaliwa miaka 400 ndio uje ufanikiwe. Sema ninakataa,
Ninakataa.
mimi sio wa miaka 400, mimi ni kuanzia sasa.
Mimi sio wa miaka 400. Mimi ni kuanzia sasa.
Mafanikio yangu yataonekana, uchumi wangu utaonekana, kumtumikia Bwana nitamtumikia kwa jina la Yesu Kristo.
Mafanikio yangu yataonekana. Uchumi wangu utaonekana. Kumtumikia Bwana nitamtumikia kwa jina la wa 13:16 inasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Hebu soma 13:16. Ndio. Mungu akamwambia Abrahamu,
ujue hakika ya kwamba
inatakiwa ujue kwamba
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Umeelewa sasa? Uzao wako utakapozaliwa utakuwa mgeni katika nchi ambayo sio yako.
Watawatumikia watu wale, watawatesa muda wa miaka 400.
Huo uzao wako utawatumikia wale watu na wale watu watawatesa uzao wako zaidi ya miaka 400.
Hata taifa lile watakao watumikia,
Hata lile taifa ambalo watakwenda kulitumikia
nitawahukumu baadaye,
litakuja kuwahukumu baadaye,
watatoka na mali mengi.
Lakini katika kuhukumiwa watakuja kutoka na mali mengi. Umeelewa sasa?
Amen.
Ndio maana unaweza ukahangaika, unatafuta uchumi, unatafuta maisha, unatafuta ndoa, umekaa na mwanaume mpaka unasema hivi, huyu ndio hatima yangu au Mungu umenipa mwingine? Kumbe shida anaweza akawa sio mwanaume, shida ni wewe. Umeelewa vizuri? Ndio maana huwa tunashauri kwamba ukiona mwanaume aendani na tabia zako, muombee. Sasa wakati unamwombea, na we tamani kubadilika ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa jina lako liko linatumika sehemu nyingine. Umeolewa England, umeolewa Marekani, umeolewa chini ya bahari, umekaa huko na mme wako umekaa. Huyu wa duniani unahangaika naye, kumbe huyu sio mme wako. Mme wako yuko chini ya bahari huko. Siku moja niko namwombea mtu, nasikia nasema kwamba nimezaa naye watoto watano. Wewe umezaa naye watoto watano na mtu yuko kanisani, unawezaje kuzaa naye? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe umeshakuwa mme wa mtu tayari wapi? Kwenye maji. Bwana asifiwe. Sasa unapoita jina lako linaharibu ndoa, unavunja hiyo ndoa. Unasema ninakamata ndoa ya kipepo ambayo nimefungamanishwa, ninaiondoa ndoa ya kipepo ambayo nimepewa nikafungishwa katika ulimwengu wa roho. Ziko ndoa ambazo nimeweza kufungamanishwa na hiyo ndoa, na ikataa kuanzia leo. Unasema nimempata mwanamke ambaye wa kuambatana nami, lakini unaishi naye sio wa kwako. Ndio maana mnakaa mnazozana kila siku. Ndio maana mnakaa mnafuatana kila siku. Umeenda bar, ulienda bar, ulienda guest, ulienda guest. Kila siku ni kulalamikiana. Kwani hakuna siku ya mazuri? Mkipatana ni wiki moja, wiki inayofuata mtakuwa mnakosana. Mkipatana ni dakika 10 au lisali moja, na penyewe mmepatana ni kwenye hela ya mboga. Baba fulani hujaacha hela ya mboga, mama fulani inatakiwa mkapalilie. Hapo ndio mlipatana. Twende shamba, hapo ndio mlipatana. Mkifika shambani na penyewe mtu analima matuta, alafu yule mama anakaa kule, mbona ulimi, nimechoka. Kumbe mwenzako yuko baharini ahangaiki na kulima, mwenzako anakula samaki tu na yogurt, anakunywa maziwa kule. Sasa ili uweze kumkomboa lazima ukamate akili zake, lazima ukamate jina lake. Unasema ya kwamba wewe fulani, popote ulipo, ninakuita mahali hapa, na kila aliyekukamata ninatamka kukufungua. Kama ni babu yako alikukamata, kama ni mama yako alikukamata, kama ni bibi yako akakuweka kuzimu, na kutoa kuzimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio unatakiwa kuishi kama umeme.
Amen.
Umwambie Mungu kwamba jina langu popote lilipowekwa, jina langu ninalichomoa.
Mungu anamwahidi Ibrahimu, lakini wewe Abrahamu
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
utakwenda kwa baba zako, utazikwa katika uzee mwema. Manake nini? Ibrahimu na atakufa akiwa amezikwa katika uzee mwema. Manake nini? Ukishatambua ni mtu ambaye uliyekuwa na maagano yaliyokukamata ukakubali kutoka kwenye maagano, manake Mungu atakuandalia ule mwisho mwema. Ndio maana ile Yohana 11:22-25, Martha akataka Lazaro afufuliwe. Yesu anamwambia laiti kama ungejua, na mimi ndio huo ufufuo na uzima wa milele. Ni wakati wako to be a gospel machine. Huu ndio muda wako wa kuwa gospel inayotembea. Mhubiri anayetembea, inatakiwa uhubiri kama mashine. Popote unapopita watu waseme huyu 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 ni chapa ya Kristo. Huyu asema akiongea sauti yake inakuwa na nguvu, akiongea sauti yake inakuwa na mamlaka. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kumsaidia mtu ambaye yuko tayari. Sema huo wakati ni sasa, sio kesho, ni sasa hivi. Sasa hivi. Nimechoka kukaa kwenye chupa. Chupa pasuka, inapasuka huko huko. Sema wakati nimekaa hapa, unazidi kusema nimeona chupa ikipasuka, ghafla nikajiona nimechomoka kwenye chupa. Nataka kusikia watu wa hivyo. Unakasirika, unajichomoa huko uliko. Kama wako wameniweka na waniache, na kama wamekamata ile mashine, wakakamata biashara, wakakamata uchumi, wakakamata huduma, wakakamata hata watoto wangu, wakakamata. Alo, ninatamka ya kwamba kwa moto lao walipuke wafe. Sio mimi nasema, bali Mungu anasema ya kwamba hatamwacha mwanamke mchawi aishi. Unalaliwa kila siku, unasema acha nilalie. Unajua mimi nikilaliwa najisikia vizuri. Laliwa, utalaliwa mno. Nimeamka mtumishi, nimechanjwa. Labda ulikuwa unataka kuchanjwa ukakosa nafasi ya kuchanjwa. Sasa amepatikana wa kukuchanja. Kuna wengine kupona ni mpaka mchanjwe. Yesu asifiwe. Kuna wakati unafanya kazi wakati wote, lakini kazi zote ambazo umewahi kufanya hakuna fedha ambayo iliwahi kukaa. Nasema sasa nimetunza fedha na mimi. Kuna mwingine akitunza mwisho ni 600,000, mwingine akitunza mwisho ni 50,000. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaweka hela kwenye box bubu, mwezi mzima anaweka 2,000 2,000, 5,000. Mwisho wa siku kabomoa box bubu lina 17,000. Bwana Yesu asifiwe. Manake unatafuta sehemu ambako hakutafutiki. Unajaribu maisha ambayo hayajaribiki. Ni wakati wako wa kutambua kwamba Mungu anaweza akatengeneza nafasi mpya ili kusudi umwendee. Wakati mwingine unaweza kuwa unapitia shida alafu hujui ni kwa nini unapitia shida, mwana wa Mungu. It's your time. Ni wakati wako wa wewe kujua kwamba ni wakati wangu wa mimi kubadilika, ni wakati wangu yangu yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. You have to change. Lazima ubadilike. Lazima ubadilike. Lazima uite tabia yako. Lazima uishi katika maisha yako ya uhalisia. Kama ni mume, aje yule mume wako. Kama na wewe ni mke, aje mke wako. Bwana asifiwe. Kama ni ndoa, ije ndoa yako. Mmekaa kwenye ndoa muda mrefu, hata pete haijawahi kuonekana. Ukivalishwa pete unazipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize ni kwa nini pete hata ukinunuliwa ya mtumba inapotea. Manake hujaolewa katika dunia, umeolewa katika maji, umeolewa katika mashimo, umeolewa. Wala hapana mtu wa kuweza kusema rudisha, wala hapana mtu wa kusema watoe. Ni wakati wako leo kusema ninatoka kwenye shimo, natoka kwenye maji. Yule aliyesema kwamba hakuna mtu wa kuwatoa, mimi natoka. Shakapakataya. Yaani nataka kusikia watu wakiwa wameamua. Ndio maana nakwambia unaweza kuwa unaitwa Rehema, pasipokuwa mtu wa huruma ufanikiwi. Unakuwa na kiburi. Kiburi hakiwezi kupeleka popote. Neno rehema ni huruma tena ya Mungu. Ha? Mtu unaitwa Neema. Neema ni kibali. Mtafute neema. Usicheze vikoba, yupo ana kibali. Sasa watu wanakitumia kile kibali, unabakiza jina Neema, kumbe wewe ni kibali. Yusufu alipata kibali kwa nani? Kwa Potifa. Umeelewa sasa? Unatakiwa kujua na wewe maisha yako Yanahitaji nini ili yafanikiwe? Utakuwa umekaa maombi yako, wengine nakuwa nawasikia mnavyoomba. Badilisheni maombi. Umesikia wakati wa toba, omba toba. Umesikia wakati wa shukurani, omba shukurani. Umesikia wakati wa vita, pigana vita. Wakati wa toba wewe ndio uko unashindana, katika jina la Yesu ninakataa. Huyo sio yeye, huyu sio huyu anayeomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza kuona unaomba hivyo, unaanza kukataa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kukataa mwenyewe taratibu. Utashangaa unaanza kuomba kusikoweza kutamkika. Unaweza kuwa unaomba unakalia tu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uwezo wako Bwana. Sijui. Sikiliza, Roho Mtakatifu atakufundisha kuomba. Toka kwenye level ya kitoto. Umeelewa vizuri? Nenda kwenye level ya kufundishwa na Roho Mtakatifu. Utapokuwa unaomba, yeye anaanza kukufundisha hapo hapo. Baba, asante kwa uwezo wako. Unasikia ninakushukuru tena, we unanijua Bwana, ninakupenda Bwana. Yaani yeye ndo anakufundisha. Sasa nyewe mnataka muombe wenyewe. Katika jina Yesu nakataa, katika jina Yesu ninatoka. Wewe unaanza kusema sio mimi, huyu sio mimi. Unakataa, unasema sio mimi, namtaka yule ambaye anaweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye familia unakuta mtu eti anaitwa tegemeo. Bwana asifiwe. Yaani mtu anaitwa nani? Kwenye familia ukiitwa tegemeo, kwenye ukoo akawemo tegemeo, maisha yako bila kutegemea watu hamwezi kwenda hiyo familia yote, maana familia imebeba jina linaitwa tegemeo. Kwa hiyo pasipo kutegemea watu hamwezi kufanikiwa kwenye huo ukoo. Pasipo kutegemea watu hamwezi kufanikiwa. Unakuta mtu anaitwa sijaona, hata tukikuombea huoni kama umepona. Eh? Hata tukikuombea hutaona kama umepona. Na unaweza kuwa unasikiliza neno na hata unakuwa kama unalisikiliza ila uelewi kama unasikiliza, maana uoni na usikii. Mtu anaitwa sikitu eh? Kwenye ukoo unakuta mtu anaitwa nani? Huyo sikitu. Maana sikitu ni si kitu, eti si kitu, inaitwa si kitu, yani si chochote au amnamo. Sasa huyu kabeba jina la ukoo kwamba wewe unaitwa amnamo. Kwa hiyo kwenye ukoo hamna mtu, mkioa mmejioa. Hayo majina. Mapinduzi. Ukisikia jina limo kwenye ukoo Mapinduzi, jiulize. Yaani pasipo kukorofishana na watu, kupindua pindua watu, kukasirika kasirika, yani kufanya fujo tu, huwezi kwenda popote. Haina tofauti na jina Mahangaiko. Kwenye ukoo eti jina anaitwa mtu nani? Mahangaiko. Maanake hiyo familia sio mtu, familia itakuwa ni ya kuhangaika tu. Ni wakati wako wa kusema mimi sitakuwa sijao, mimi sitakuwa si kitu, mimi sitakuwa tegemeo, mimi natafuta jina langu. Wengine maisha yao kuipata 10,000 ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari? Jina lako linatakiwa kubadilika. Jina lako linatakiwa kubadilika. Bwana asifiwe. Jina lako linatakiwa kufanyeje? Haleluya. Sikiliza, unatakiwa utambue kwamba jina lako pasipo kulitambua unaweza ukahangaika. Unaliita huko liliko, ewe jina fulani njoo, linakuja utaliona. Mimi ninavyotamka hapa naona majina yanakuja yanaruka kichula chula. Simama njoo, linasimama. Unashangaa, nataka uje hapa, ingia kwenye mwili huu. Ghafla utashangaa maajabu. Mwili wako utaanza kusikia vitu vingine ambavyo havipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kila jina lina maana mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majina kama Gabrieli au nani nani, si ndio? Gabrieli ni malaika wa Mungu, tena wa karibu, malaika wa ujumbe. Maana ya Gabrieli nini? Mjumbe.
Wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wewe utalea mtoto awe mjumbe awe nani? Lazima tuwafanye kuwa wajumbe. Tunalea watoto wanaitwa wakina Faith. Lazima tuone imani zilizopo ndani yao. Unalea watu wanaitwa wakina Elizabeth, si ndio? Inatakiwa tuone watoto to zao watakuwa ni wale wakina Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao ni kuinua watu, kuvusha wengine, wao wasifanikiwe. Ni uzao uliobarikiwa. Wengine unawakuta hawazai. Bwana asifiwe. Na majina hayo hayo, lakini wafanyeje? Hawazai. Katika Mwanzo 22 mstari wa 7 mpaka 17. Umewahi kujiuliza kama wewe uliwahi kuwa agano? Kipindi baba yako anakuita jina iliambatanishwa na sadaka, chinja na mbuzi. Wengine mnaita siku ya kuzaliwa siku mtoa mtoto nje. Umeelewa vizuri? Hiyo kumtoa mtoto wapi? Bwana asifiwe. Mnachinja mbuzi, mnafanyeje? Wanakula, si ndio? Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wanachinja mbuzi wanafanyeje? Wanaokula ni wakina nani? Si watu. Baada ya hapo, maisha yako yote, kila siku ya kuzaliwa unatakiwa uchinje hizo mbuzi na thamani ya vile vitu vilivyotumika. Kama walitumia 500,000, ndio wewe unatumia hiyo hiyo. Mmekaa tu na mimi namtoa wa kwangu nje, mtoe. Mimi sijawahi kujua kama huwa wanatokaga nje. Mimi naonaga wametoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangu wanaangamia kukosa nini? Yesu alitolewa nje na nani? Yesu kazaliwa nje, tena kwenye zizi. Bwana Yesu asifiwe. Kazaliwa nje. Mamajusi walienda kutoa vitu vya samani, si ndio? Kwani vile vitu vya samani walivyovitoa mamajusi vilikuwa vinamzidi Yesu, lakini vilitamkwa ni vya samani. Huenda hawajawahi kuvitoa sehemu yoyote, ndio mara ya kwanza wameenda kuvitoa pale. Mamajusi kwenda pale hawakwenda tu kuifuata ile nyota ya kifalme, lakini walichoshangaa, inawezekanaje nyota ya kifalme inaenda kuonekana kwenye zizi kondoo imezaliwa? Hiyo ndio shida. Je, aliyezaliwa ni au ni nani?
Kondoo
Hapo ndio kulikuwa kuna shida. Walivyoenda wakagundua ni mtu, wakasema huyu inabidi tumtolee vitu vya samani. Ila nyota iliyoelekeza mpaka kwenye zizi kondoo imezaliwa, ambayo ni ya kifalme. Sasa sitaki kuongelea hilo sana, lakini nataka nikwambie, baba yako alifanya agano kipindi unazaliwa, akachinja mbuzi, wakala ukoo. Bwana asifiwe. Na wewe leo maisha yako unataka kuyapeleka kawaida. Unanielewa vizuri? Na wewe leo maisha yako unataka kuyapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na wewe ni wa agano. Unapozaa mtoto, njoo kabizisha hapa, leta huku kwa Yesu. Hakuna agano lingine ambalo atafanya tofauti na hilo. Hakuna mtu wa kumshika tofauti na hilo agano utolifanya siku ya kwanza. Sasa wanachokuja kuangalia ni kwamba lile agano ambalo ulifanya alafu ukashindwa kulitekeleza, shetani huwa anaingia kwenye hilo agano, anaenda anacheza nalo. Walitoa nini? Mbuzi na nini, thamani yake 500,000, 500,000. Bwana asifiwe. Wakisha toa ile 500,000 wanakupata Agustini, wanaona amekaribia kufanikiwa tena, tukatoe tena 500,000. Wanaenda kwenye kaburi la huyo huyo baba yako, wanatoako sadaka ya 500,000. Pengine unaweza usiione, kumbe hata ni kajani tu, ila ni pesa 500,000. Kukapata hako kanini? Kajani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ibrahimu alivyoambiwa mchukue mtoto wako wa agano, nenda kamtoe katika mlima Moria. Umeelewa vizuri? Aende katika ile milima miwili akamtoe mwanae nini? Sadaka. Alivyoondoka naye Isaka, alichokuwa anakiuliza kwa baba yake, baba, tunaenda huku, sawa, kisu tunacho, kuni tunazo, tuna kiberiti labda tunacho, si ndio? Lakini mwanakondoo yuko wapi? Mwanangu. Akasema nani? Hebu soma kwanza hapo tuende kasi.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake
Isaka akazungumza na baba yake Ibrahimu akamwambia, akisema, Akamuita baba,
akinena, baba yangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu.
mwanangu. Ndiyo, Ndiyo.
Akasema, Tazama moto upo na kuni zipo,
Ehe. Anasema kwamba tazama moto upo na kuni kwamba kiberiti kipo na kuni zipo.
zipo, zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa?
Ehe.
Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo
Akamjibu mwanaye, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo atayetumika kwenye hiyo sadaka.
kwa hiyo sadaka.
Ehe.
Mwanangu.
Umeelewa sasa? Ukienda kuliangalia hilo andiko lina kakoma huku lina koma huku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linamaanisha Mungu atatupatia hiyo sadaka mwanangu. Mwanangu maana yake imekaa kama nini? Fumbo. Umeelewa vizuri? Isaka hakuwa tena na swali, tuendelee.
Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Umeona sasa? Isaka hakuuliza tena, ikabidi waendelee na safari.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Alipoambiwa na Mungu.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu.
Aha. Aha. Akamfunga Isaka, akamkamata, akamfunga mikono na miguu yote akaiunganisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mikono akainyoosha hivi, miguu akafunga, akamlaza kwenye zile uchanja. Ehe, ile madhabahu.
Juu ya zile kuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile inaitwa madhabahu. Bwana asifiwe. Sehemu ya kutolea sadaka panaitwa wapi? Madhabahuni.
Madhabahuni.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Ibrahimu akanyoosha mkono wake,
Ndio. Akachukua kisu.
akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Umeona sasa? Akachukua kisu ili amchinje mtoto wake. Kipindi amekiinua tu, malaika wa Bwana akasemaje?
Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni,
Akamuita kutoka mbinguni, akamwambia, Ibrahimu, wewe Ibrahimu.
akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa.
Na akasema mimi hapa.
Akasema,
Akasemaje?
usimnyoshee kijana mkono wako
Umeelewa sasa? Usimnyoshee mkono huo wa kisu hicho kijana wako,
wala usimtendee neno,
wala usimtendee nini? Neno. Ehe.
kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu,
Kwa maana sasa najua kwamba kipimo ulichopimwa ni cha kumcha Mungu.
iwapo hukunizuilia mwanao,
Iwapo haukuzuia kumtoa mwanao wa agano, mwanao wa pekee.
mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake,
Akainua tena macho, akaangalia mbinguni. Ehe. Akaambiwa tazama kondoo yuko hapo amenasa pembe zake kwenye nini?
amenaswa pembe zake katika kichaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo hapo tosha tu. Haleluya.
Amen.
Lakini pointi yetu ni nini? Pointi kuu ni kwamba umezaliwa kwa agano. Yaani wewe hujaja tu. Kwa hiyo shetani anachokijua ni kwenda kwenye lile agano, anakukamata. Unanielewa vizuri? Macho yako yanakuwaje? Nakuona usiku, yaani nakuona unahangaika. Amen. Bwana atakusaidia. Sikiliza. Kuna agano ambalo baba yako aliwahi kufanya. Kuna agano ambalo mama yako aliwahi kufanya. Kwa mfano, kuna mtoto mmoja kati ya watoto wako, kati ya ulionao, kuna mmoja anakupenda na unapatana naye, na ukimwambia kitu kana kusikiliza, akaonyeshi sana ujeuri, ila kana kusikiliza. Ni kwa nini? Mmepatana nako. Sasa Mungu ndio anasema kamata hako katoto katoe sadaka. Na kule kuzimu ndio wanafanya hivyo. Ndio maana mnawaona wana magari, wana nini, wana nini. Ndio maana unaweza ukazaa watoto wako wote ni mahangaiko. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mfumo wa baba zao. Ni mfumo wa baba zao, mfumo wa mama zao. Ndio maana nilikuwa nakwambia, ukimkuta mtoto ameokoka, aidha ni wa kiume au wa kike, ujue baba yake alitengeneza njia ya wokovu au mama yake alitengeneza hiyo njia nini ya wokovu. Ukimkuta mwanaume kama mimi nimeokoka, alafu mkute mke wangu labda hajaokoka, Bwana Yesu asifiwe, maana yake kwao hawaokokagi, na wakiokoka labda wana testi mitambo. Na mimi kwetu nikiokoka hatuokokagi, Tukiokoka ni kama tuna testi mitambo. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anataka kwenda kesho kanisani, unasikia amelazwa, ana dripu tena kapigwa ya maji. Bwana asifiwe. Kesho Jumapili aende kanisani, anaumwa minyoo. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia nini, nimelazwa, yaani najisikia vibaya leo, siwezi kwenda kabisa, naalisha. Kesho juma ngapi? Sasa linomzuia ni nani? Agano la nyumbani kwao, agano la mama yake, agano la baba yake. Sasa kati yenu ni heri mtu mmoja awe ametengua agano, na ndio maana akitokea kati yenu mmoja katengua agano, mnaweza mkapiga hatua mpaka mkashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkapiga hatua mpaka mkafanya nini? Yaani unaweza kuwa unapata fedha alafu huyu anazipokonya zinaisha. Si kwa sababu agano. Mimi naweza nikapata fedha zikawa nazimaliza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mimi wa kwangu si ni agano. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatafuta fedha, mimi zinaisha tu. Zinaisha kwa nini? Kwa sababu mimi ni agano. Hatutunzi fedha, zinaishaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnakutana wote mna nyota ya farasi au nyota ya punda, wanasema we maliza fedha na mwenzako maliza fedha, nani atamsaidia mwenzake? We unaomba buku na mwenzako naye anakuomba buku. Hivi mama fulani, ile buku iliyobaki jana unayo? Nisaidie basi. Ye mwenyewe anataka kuomba ile buku nyingine, kumbe imeisha isha. Wewe unataka kuiomba, ye mwenzako aisha itumia na ajui ameitumiaje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hizo zinaitwa roho za maagano, na hizo roho ndio zimekamata watu wengi katika kukua kiuchumi, na zimekamata watu wengi katika kufanikiwa, na zimekamata watu wengi katika kuendelea. Unataka kwenda mbali? Tengua agano. Hivi nyumbani walifanyaje? Walitoa keki. Keki ilikuwa shilingi ngapi? 15,000. Sasa natafuta hii fedha, najitenga na ili agano. Natafuta hii sadaka, naenda kuitoa kanisani. Kujitenga na nini? Mchungaji unasema nini? Halo, nakusaidia. Nenda kule sasa utaambiwa kalete ule mbuzi mweusi, maana walitoaga mbuzi mweusi. Sasa sisi huko hatuwezi tukaibiwa maarifa na watu wa giza, wakati si ni nuru. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Hautakosa maarifa wewe kwa jina la Yesu, na utaelewa nachokisema na ukifanye nachokisema ili Mungu akufanikishe. Shuhuda. Wenzako walikuwa wanashuhudia. Yaani ninashuhudia hivi. Yule mama alikuwa mbaya sana. Yaani nashuhudia nitatoa na mbuzi yangu. Mwenzako kushuhudia tu. Na mimi alikuja kwangu, yaani yule mtu akifa na mimi natoa mbuzi. Shuhuda hiyo. Wewe ukishuhudia nashukuru Bwana amenitendea. Unatoa nini? Maneno ya shuhuda. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wewe unisikilize vizuri. Bwana asifiwe. Wewe. Mbona unaangalia wenzako? Ha? Na wewe usikilize kwa umakini. Mtaanza kuwa mnaogopa hata kushuhudia. Bwana asifiwe. Leo hamjashuhudia. Si ndio? Unadhani hamjatendewa? Unadhani Mungu hajafanya kitu? Bwana Yesu asifiwe. Eti mister, ndugu pale, Bwana hajafanya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukaniambia kanisa inakosa shuhuda. Yaani haipo hiyo. Hauwezi ukaniambia viti 22 vikose shuhuda. Haitatokea. Haitatokea. Yaani ukikosa hicho kitazungumza mimi nina shuhuda. Kitasema hata chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Tafuta agano, jikomboe kwenye agano. Ndio maana Ibrahimu akaambiwa kamtoe mtoto wake kama agano. Alipofika kule, Mungu akajua moyo wa huyu Ibrahimu umeweza kukamilisha nilichokuwa naweza kukifanya. Malaika akasema, Bwana anasema amekujaribu imetosha, kwa hiyo chukua huyo mnyama aliyeko pembeni, kondoo. Huyo ndio mtoe sadaka, na usimnyoshie tena mkono wako mtoto wako, na usimseme kwa maneno yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Na Isaka aliposhuka pale alienda kushuhudia, na hatujui huko mbeleni walikula wali kiasi gani. Namshukuru Mungu amefanya. Walienda huko walisherekea. Niyo kishuhudia, namshukuru Mungu amenitoa Marekani akanileta China, ninamshukuru. Wewe kamata kasadaka kako, unasema katika kusema na kaambatanisha na sadaka, nikachokonoe na shuhuda zingine zije. Unasikia umemaliza tu pale kushuhudia, nasema na atakomea shuhuda hiyo hiyo, ngoja aje ashuhudie nyingine. Utasikia tu mara mgongo ulikuwa unawasha hapa nyuma ya mgongo akashindwa kujikuna. Oh, lakini namshukuru Mungu mgongo ulipona. Bwana asifiwe. Unaanza kuleta shuhuda za migongo. Bwana asifiwe. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kupata maisha kamili ni lazima uwe ndani ya Kristo. Ukitaka kukaa ndani ya Kristo, maisha yako yatakuwa kamili. Bwana asifiwe. Paulo anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 20. Ili kupata maisha mema, Bwana Yesu asifiwe, lazima uwe ndani ya kuamini kwamba Mungu amekuteua. Kukubaliana na matokeo ya ukombozi wa jina la Yesu, kwa sababu kupitia yeye wengi tumeokolewa, kwa sababu hata kusikia jina tu hilo tumepokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu baada tu ya kulisikia jina tu akapokea kupona. Sijajua wewe sasa. Na wewe ilitokea hivyo? Wewe ulisikia la nani? Ulisikia jina la nani? Tunataka kusikia watu wanaoongea, maana zile unaliambia hata kondoo kisema me na yenyewe me. Sasa huku inataka kuwa kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mfungue vinywa vyenu Bwana wajaze. Haleluya.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya.
Amekuwa kiumbe kipya.
Ya kale yamepita.
Unaposikia ya kale ni ya zamani.
Yamekuwa mapya.
Yamekuwa mapya. Yaani yale yaliyokuwa kale yamekuwa mapya leo.
Lakini vyote pia,
lakini hivyo vyote Vyatokana na Mungu aliyetupatanisha.
vyatokana na Mungu. Aliyetupatanisha sisi na nafsi
aliyetupatanisha sisi na nafsi Sikiliza kidogo.
yake kwa Kristo.
Sikiliza kidogo. Unaweza ukalirudia.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Lakini haya mambo yote ninayowaambia yalitokana na Mungu. Hata hayo ya kale yalitokana na nani?
Na Mungu.
Wakina Musa waliyafanya yalitokana na nani?
Na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote yalitokana na nini?
Na Mungu.
Maagano, masadaka, manini manini yalitokana na nani?
Na Mungu. Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Sasa leo Ameamua kutupatanisha sisi na nafsi ya Kristo Yesu.
Naye alitupa huduma ya upatanisho.
Naye ametupa huduma ya upatanisho.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Yaani Emrudia kidogo. Yaani
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Emrudia tena.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Emrudia tena.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Yaani Sasa tumeanza kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ulivyokuwa unamuona alikuwemo Mungu, sio Yesu yule. Yesu ni jina, ila aliyekuwa anatenda kazi mle alikuwa ni nani? Unanielewa sasa? Ndio maana kuna wakati Yesu alikuwa analala kwenye mashua, we mawimbi yanampiga mpaka mvua inamnyeshea, eti we uamki. Usingizi gani huo? Naona lalaga wa hivyo, wakubebe wakakutupe nje. Kuna watu wanalala usingizi wa Italia. Bwana asifiwe. Ni mpaka wakubebe sasa, wanakutoa mpaka wakakuweke nje. Wakikuweka nje ndio unajikuta hivi kumbe niko nje. Nilienda kulazwa na labda walipita ukutani wakanibeba. Hamna. Kuna watu na nyie mna usingizi huo, ila sio kama wa Yesu. Bwana asifiwe. Manake kipindi kile Yesu alikuwa ananyofoka, anatembea mbinguni na kurudi wapi? Duniani. Unanielewa vizuri? Akiondoka anabaki Yesu. Ndio maana alivyokuja akawa Alivyoshuka tu ye mwenyewe, Bwana tunaangamia. Alishuka. Imani yenu iko wapi? Alitoa kwa uchungu, maana walimwailisha, alikuwa na kamchakato kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yenu iko wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu akafanya upatanisho na nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu sisi sasa akatupa pia huduma ya upatanisho. Sio karama, huduma ya kukupatanisha na wewe kwa nani?
Kwa Kristo.
Hilo ni andiko. Kwa hiyo Mungu na sisi katupa nini? Na wewe umepewa huduma ya upatanisho. Ndio maana tukikwambia shuhudia watu, leta kanisani, shuhudia. Mmekaa tu na miguu yenu mmeweka mbele mirefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unamwambia Mungu hii miguu mirefu ipungue. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unamwambia ondoa wigi, ili wigi labda linanipoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe, hapo hapo kazia hapo. Yaani
Mungu alikuwa ndani ya Kristo.
Umeelewa leo? Kwa hiyo mtoke hapa mjue kabisa kwamba Yesu ndiye Mungu. Umeanza kuelewa? Mnaweza mkawa mnazunguka huko unasema hivi Yesu ni nani? Yesu ndio Mungu. Aliyekuwa ndani ya Yesu, ile roho ni Mungu mwenyewe. Ila huu mwili alikuwa ni Yesu. Sawa? Ndio maana alipokufa Yesu wakasema kwamba akafufuka. Nisiseme tu alikufa. Alikufa akafufuka. Sasa hiyo tutaiongeaga siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale huwa ni kampango mkakati ka Mungu alikofanya. Ule unaitwa mpango mkakati wa nani? Kwamba kanuni yako wewe utaenda duniani utakufa. Mpango sio kufia tu wanadamu, bali kwenda kunyang'anya funguo ili jambazi. Bwana asifiwe. Likaenda kunyang'anywa funguo ndipo akatoka. Unanielewa sasa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo akawa ametoka, kutoka akaja kwa wanafunzi wake akapaa. Biblia inasema ghafla alivyokuwa anapaa, sauti kutoka winguni ikasema kwamba lolote mtakaloliomba kwa jina hili litakuwa na litafanyika. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni nani? Sema jina.
Jina.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Lakini roho iliyokuwa ndani ya Yesu ni roho ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo unaweza ukawa unakaa kila siku unasema hivi Yesu alikuwa ni nani? Yesu alikuwa ndio Mungu mwenyewe. Lakini hiyo Biblia hapo inakwambia Mungu akafanya jina. Umeelewa sasa? Kwa hiyo Yesu alikuwa ni nani? Jina. Lakini mtenda kazi alikuwa ni nani?
Mungu mwenyewe.
Yaani sasa uniambie wewe unaitwa Agustini. Alafu kinachotenda kazi sio Agustini, sawa? Ni mwili wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe kuna agano lazima ufanye na Mungu. Kwa hiyo Mungu yeye akafanya upatanisho kwa mwanae, na wewe unatakiwa kufanya upatanisho kwa mtoto wako. Unatakiwa kumtoa mtoto wako kwenye kila maagano. Inatakiwa umtoe mtoto wako kwenye kila maneno, vita za maneno, umtoe mtoto wako. Bwana asifiwe. Tusimame, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nipe nafasi yako.